Ambayo yanawapa lishe kila kukicha. Kama unavyoona ni mavazi ya kuvutia, mavazi ya kupendeza, mavazi ambayo yametengezwa kwa kutumia mikono na ubunifu wa mafundi ambao tuko nao hapa. Kwa kimombo unaweza kuwaita designers, fashion designers, lakini sisi kwa Kiswahili kwa kukosa maneno makubwa tutawaita washonaji nguo za kisasa na nguo za kupendeza tu. Karibuni sana katika studio. Tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, lakini tutarejea mengi zaidi kuwafahamu majina yao, wanatokea sehemu gani na vitu gani wanajihusisha navyo katika masuala ya kushona. Usiondoke hapo ulipo.
Jumanne hii kwenye Tahidi High.
All these books are waiting for me to work on them.
Mimi ndio sina kazi ya kufanya.
Ni nini kinachoendelea shuleni?
I need an advance. I've not settled my rent. What is wrong with me today?
Maana kila mmoja analia pesa. Nani atakayemwokoa mwenzake katika wakati huu?
Hello.
Maya amekuja na kampango kwa wenzake shuleni, lakini plani yake itafaulu kweli? Maana hata huyo anayemtarajia kukamilisha mipango yao yuko 50-50. Usikose kutazama Tahidi High wiki hii kwenye Citizen TV.
Wewe unanipigia mimi simu. Unajua mimi ni nani? Do you know who am I? I am asking. Do you know I am who? Mimi ni Komada. Nilikujua kama uko na kababe. Sasa umepata Android phone na tupumui. Unapiga simu ovyo ovyo. Kata hiyo simu yako. Nasema nikikohoa, unakata. Nitakata hiyo matuta kama hutakata hiyo simu yako.
Dial *811*343# to get Commander as your skiza tune.
Mama and Papa are enjoying a peaceful sleep, and so do I in my Nip Nap diapers. Wow, it looks so beautiful here.
Nip Nap Baby Diapers keeps baby skin soft and dry due to improved distribution layers that quickly disperse the liquid into the diaper core. With its elastic stretch waistband, you can comfortably wiggle and play all day. With Nip Nap, life just got better for baby. Proudly made in Kenya.
Now you can get your Uber ride with a phone call. Call 0800 722 000 to ride.
Mara nyingi mnatuona tumevalia mkafikiria pengine vimenunuliwa, lakini ndiyo kweli vimelipiwa pesa, lakini vimeshonwa, vimeundwa, vilitoka mbali mpaka sasa vimekuwa ni nadhifu, vinaweza vikavalika mbele za watu, na hatimaye mtu akakuona uko nadhifu akakuuliza baadaye umetoa wapi, umetengezewa na nani, mkaanza kuwasiliana hapo na hapo. Basi ndio maana leo tumewaleta mafundi ambao wengi wamefanya wengi tu kupendeza kwa sura, kwa umbo na kwa mavazi teletele kama unavyoona nyuma yangu pembezoni. Lakini wapo wenyewe ambao wametengeza magwanda haya na nataka hivi sasa niwatambulishe kwenu. Tunaye Bi Eunice Wanza, karibu sana katika studio zetu. Tunaye Bwana Kenneth Ndolo. Nafikiri wengi wanamfahamu tu katika ulimwengu wa kutengeza nguo za kupendeza, kwa kimombo wanasema designing na designers. Na vile vile tuko na Bi Nimo Hussein ambaye pia ameweza sana kushona nguo ambazo zinatumika na dada zetu wengi katika dini ya Kiislamu, lakini pia nafikiri unashona hata nguo nyingine pia, sio? Nafikiri nianze na wewe moja kwa moja. Kitu gani kikakuvutia katika ushonaji wa nguo na ni kwa nini ulianza lini?
And shukran Nimrod. Kwa majina naitwa Nimo Hussein na najulikana na wengi kuitwa Nims. Mimi ni Mshonaji na mimi ni mkurugenzi mkuu, the founder and the CEO of Nims Collection.
Kwa hivyo una kampuni yako.
Yeah, is a Nims is a brand, is a household brand.
Na ulianza kwa kuunda kampuni ama ulianza kwa kuajiriwa kwa mtu kushona ama namna gani?
Aki vile nimeanza hii biashara ni very funny, nimeanza kule Garissa, kule kwangu kwa nyumbani. Kwa sababu mimi Garissa mjini, Garissa town.
Garissa mjini. Taja mahali wapi watu wanafahamu. Unajua watu kutoka Garissa pia wanatazama.
Garissa town. So mimi kwa vile unaifahamu, mimi urefu yangu ni fupi sana, I'm 53 inches. So nilikuwa na shida sana. Kwanza nilikuwa membamba sana kilo kupata nguo ambayo iko kimo yangu.
Kupata nguo ambazo zinakutosha wewe.
So imenibidi kila mara huwa nachukua, mamangu alikuwa mtu wa biashara kuuza nguo. So huwa alikuwa anachukua bati kuuza tu kuuza.
Kuuza tu, sio kushona.
So vile wasema wanaielewa bati, kwa nachukua bati kutoka kwa mamangu na kwa fundi na muelezea vile kunishonelea. So ile kitu ambayo imenivutia sana kufanya hii biashara ya kushona nguo ni my appearance, vile mimi urefu yangu iko na kimo yangu, alafu tena wenzangu wakaanza kuipenda mavazi zangu, so nikaanza kuuza.
Naam. Tueleze hiyo siku ya kwanza ambayo uliwaza tu ama kama ilikuwa kwenye ndoto kwamba ndio naweza kushona. Ilikuwa kitu gani kikafanyika mpaka ukaanza siku ya kwanza kushona?
Siku ya kwanza nilikuwa nimejishoneshea skirt kutumia ile kitambaa yetu traditional outfit. So nimeshona kijana mmoja Mwethiopia kule Eastleigh. Ilikuwa 2014 March, naikumbuka vizuri sana, mwanzo March 2014.
Ndio mwanzo.
Sasa nilikuwa nimekuja Nairobi, sasa unajua vile unataka tu kuivutia na kuvaa kitu different. So that was the first time ambaye nimeshonesha nguo ambaye ni skirt hizi tradition up mpaka leo ninayo, iko nyumbani, naitanga ni museum.
Naam.
So imeendelea hivyo, sasa wenzangu wakaanza kuipenda, nikaenda tena nikachukua pesa zao, nikaenda kwa huyo fundi akanishonea, nikaanza kumuonyesha vile kufanya, iko na hizo some tassels huko chini ambao kata hapa, weka hapa, nampa mawazo.
Naam. Kwa hivyo unampa mawazo yako. Naam.
Yeah.
Naam. Bila shaka utatuarifu zaidi kuhusiana na kitu gani hasa kikafanya baadaye ukaanza kufungua kampuni yako na safari imekuwaje. Kenneth, nafikiri kwako wewe nafikiri ni tofauti, maanake pengine unashona nguo kwa wana mitindo sana sana, watu ambao wanataka kuzitumia aidha kwa muda, kuzionyesha.
Kabisa kabisa.
Tueleze pia safari yako ilikuwa namna gani na kwa nini ukaamua kuingilia hata masuala ya ushonaji.
Okay, pale nilianza kwanza sizi shona mimi mwenyewe. Mambo watu wengi wakia ushangaa sana. So hata wenzangu wanaweza kubali hapa hivi, kuna kwa hii Creative Spaces Fashion tuna creative director, tuna designer, tuna stylist, tuna seamstresses wenyewe pia wenyewe. Lakini sasa mimi niko designer na stock stylist.
Kwa hivyo wewe ni wazo, kuchora, uchore nguo, uangalie.
Kuwaza na kuchora, exactly.
Naam.
So na kuchora tunaangalia vile kaa. Lakini sasa kuna pale nilianza kama model. Kitambo huko, I think huko 2013.
Wakati ushamaliza skuli.
Yes, no, actually nilikuwa fanya the same time na lakini sasa ilikuwa hustle na pia pata pesa ya kulipa rent hapa na hapa, ilikuwa poa, lakini sasa hiyo time nikasema, watu wanasema napenda style yangu sana vile navaa, hata saa zingine wapata niko na haya nguo zangu kwenda kwa shoot za model zangu wengine wangu pia. So nikasema, ah, acha basi nianze pia biashara yangu basi. So biashara yangu sasa imekaa 4 years na nasema kumekuwa na baadhi ya mitindo zimekuja kwa Kenya kuanzia especially wanga affected sana na watu ya Marekani na saa zingine pia Asia.
Naam. Naam.
So ni to mix two those kind of blends ndio at least pate nguvu.
Naam. Ni vigumu kuelewa fikra za mtu ambaye ni designer, mbunifu, halafu umpatie fundi naye ashone. Saa nyingine fikra zenu zinakinzana kwamba wewe umetaka kitu fulani, fundi naye akatia madoido yake fulani. Mnaelewana kivipi?
Ah, mimi usemanga uza kwa designer but uza kwa a good stylist. Uza kwa,
Yeah, inawezekana namna hiyo.
Yeah.
yes.
Kivipi?
Asi nimesema uza kwa mwanahabari hapa, lakini kwenda kwa MC inakuwa vigumu.
Inakuwa vigumu kwa sababu hata kama unaweza mawasiliano ni vigumu.
Yes.
Naam.
So unapata na pia vile vile napata watu wengi huko siasa kwenda kwa mafundi wenyewe, kwa sababu fundi anakuwa amefanya hivi na hivi na hivi, kumbe inaweza kwa ina kitu balaa sana, lakini hujui, lakini sababu ni fundi, sababu kuna profession yake unamwamini.
Naam.
Lakini ni nzuri kujua hizo aina ya tofauti ya styles na vile unakuja as well.
Naam. Kuna mwingine akawa na tamaa. Sasa ndio sielewi kwa nini hukuwa na tamaa hiyo kwamba uwe designer na pia uwe mshonaji. Maanake faida itakuwa kwako wewe badala uwe na mawazo ya kwamba na design, na chora, na mshono fulani lakini nampatia fundi fulani. Kwa nini ukachukua njia hiyo? Ndio upate nafasi ya kufikiria ubunifu zaidi wa kuchora ama kitu gani?
Kuna Musa ni value. Kuna nilianza kusema kuna stylist. Kuna watu hufanya kazi yao tu ni stylist peke yake. Wana style wanahabari, watu wa siasa, artist pia vile vile. Na kuna watu kama sisi sasa tukidesign na tukishona, value yetu ni kuprovide the styling aspect kwa client. So pati ulipie as a client. Tunakushona kwa hivi na hivi na hivi, lakini ndio ulipie sasa, that's the value tunakupatia as a client.
So unapata tuna come in board compared kwenda directly to a stylist mwenye atakucharge na styling yake na vitu za kuja nazo.
Naam. Bila shaka nafikiri tutazungumzia tofauti hiyo na pia tuzungumzie gharama yake na ubunifu ambao unatumika kwa muda mrefu. Eunice, sijui kama wewe na wewe utajiita stylist ama pia utajiita fundi, mshonaji, ama unachanganya kila kitu unafanya, ama una mafundi wako tofauti?
Nafanya zote, na design na bado nashona, but niko na mafundi pia. Yes.
Kwa hivyo una design kitu gani? Maanake sio wengi pengine watafikiri nguo, kuna nguo zina maua, pengine watafikiri una design maua peke yake.
Nafanya African weddings, wedding gowns pia, nguo yoyote yenye unaweza taka we customize. Tunakuja, tunaongea na wewe, tunaelewa design yenye unataka and then I make it for you.
Hapo katika kuongea ndio nataka tuongee zaidi, lakini kwanza niarifu safari yako ilikuwa vipi, ulianza vipi? Je, ni ukosefu wa kazi ukaamua uanze kushona? Je, ni kazi ulisomea ukiwa aidha shule, taasisi fulani, ama ni kitu ambacho kama Nimo ulianza kuwaza tu mwenyewe ukataka kufanya?
Nilipenda tangu nikuwe mtoto, mamangu alikuwa anashona. So nilipomaliza high school nilienda kushona kwanza kwa college. After like 6 months nikaona ni kama siko sure nataka hii, nikaacha. And then a period of like 5 years I stopped. And then I got really disappointed na nguo fulani nilitaka kushonewa. The person mwenye alinishonea totally different of what I expected.
Mfundi fulani.
So nilisikia vibaya sana and I felt that this is something that napenda kufanya. So that it was in August, I was going to a wedding. So that August I went home, nikasema I'm going back to school.
Kwa hivyo tuseme hiyo nguo hukuivaa,
I had to like redesign it. Nilienda kwa mamangu nikachukua machine nikakuja nayo home, nika redesign because I had set my mind I'm putting on that dress. That August I went to BIFA, Buruburu Institute of Fine Arts. Nikachukua papers na nikasema September I'm starting my classes. So nikasoma for one semester and then hapo katikati kwa na shida fulani I got sick, so singeweza kumaliza. Nikatake a break after the first semester, but I felt that this is something I napenda. Sidhani kama shule inanisaidia sana.
ulikuwa na passion nayo
So after nimepata nafuu, sikurudi shule tena. I just started my own thing. Yes.
na safari ikaanzia hapo.
Ikaanzia hapo.
Bila shaka imekuwa na changamoto, imekuwa na ufanisi wake, lakini nafikiri mtakuja kuniarifu baadaye. Pia mtueleze wateja wenu haswa wanapendelea nini. Je, mteja akija na kitu ambacho amependa, je, utamruhusu umshonee hicho ama wewe utambadilisha mawazo umshonee kitu kingine? Tunazungumza na Nimo Hussein, Kenneth Ndolo na vile vile Eunice Wanza, lakini usiondoke hapo ulipo. Naarifiwa kwamba mwanahabari wetu Martin Munene yuko katika kaunti ya Nyeri pamoja na baadhi ya wale wanaohusika katika fani hii ya ushonaji nguo. Atuarifu kinachoendelea kabla ya sisi kuendelea na mazungumzo yetu hapa studio.
Naam, asante sana.
Ongezee sauti.
Bila shaka kama ulivyosema kuna shughuli ambayo inaendelea hapa katika kaunti hii ya Nyeri. Niko katika eneo la Karatina, mjini Karatina, moja tu ya miji hapa kaunti ya Nyeri, na nataka tu niweze kukuonyesha shughuli ambayo inaendelea hapa. Ni katika kiwanda cha Rex ambacho ni kiwanda tu cha mtu binafsi, ambapo kawaida huwa wanafika hapa na kuanza kazi ambayo unaona sasa hivi inaendelea, kazi ya kushona. Kawaida wanaitwa watu ambao wanashona nguo. Utaona hapa kuna mwanadada ambaye yuko kazini na kuna kazi ambayo wanafanya. Naona tu akiweka kijikaratasi cha gazeti kuhakikisha kwamba shughuli ambayo wanafanya inaendelea vizuri, na pia amepiga laini jinsi inavyofaa. Na sio tu kazi ambayo wanadada wanafanya, ni kazi ambayo pia wazee wamejikakamua na kuingia ndani. Hapa utaweza kuona mzee akiwa ndani ya kazi yake ama akiwa anaendelea na shughuli hii. Niseme kwamba kiwanda hiki huwa kawaida wanashona sare za shule na sare za kwa mfano pale hospitalini na makampuni ambayo kawaida watu hufanya kazi wakiwa wamevalia sare fulani. Na si mmoja tu, hapa nimeelezwa kwamba kuna watu zaidi ya 10 ambao wanafanya kazi hapa. Nikielezwa kwamba kazi hii ya kushona nguo ni kazi ambayo huwapa watu wengi sana ajira, lakini ina changamoto zake. Na wanaposhona hivyo, au labda utajiuliza wanakimaliza bidhaa hiyo inakaa vipi? Kwa mfano hapa kuna bidhaa ambayo wamemaliza Ama nguo ambayo wamemaliza kushona. Au ukiona hii ni jacket ama koti, koti ambayo labda tu nishikie kidogo ili waweze kuona vile inakaa. Koti kama hii, eneo la Nyeri ni eneo ambalo huwa na baridi sana, hivyo basi wanashona makoti kuhakikisha kwamba watoto wa shule hawahisi baridi. Pia vile vile sare ambazo wanatengeneza ambazo tunazijua kawaida ni kama hii. Kama hii hapa utaona kwamba hii ni sketi. Ni sketi ya msichana wa shule. Hiyo ni moja tu ya baadhi ya vitu ambavyo wanashona. Then hapa kuna blouse ama shati ambayo pia wameweza kuitengeza hapa. Lakini nilipokuwa nikizungumza nao wanasema kwamba ingawaje kazi hii ni kazi ambayo ina faida na ni kazi ambayo wanaipenda sana, ina changamoto zake haswa, ikiwa ni moja ya changamoto ni mahali ambapo watapata material ama watapata bidhaa ambazo wanahitaji kuweza kutumia kutengeneza hizi nguo. Na tuweze kuzungumza kwa kifupi na meneja hapa aweze kutueleza labda kazi imekuwaje na wanaifanyaje. Karibu sana, tueleze unaitwa nani kwa kifupi na tueleze kazi imekuwaje na labda kazi hii mnaifanya inawafurahisha na manufaa yake ni yapi kwa kifupi.
Kwa majina naitwa David Mwangi. Mimi ndiye msimamizi wa hii kampuni. Challenges zenye ziko kwanza penye tunapata raw material. Wanauza bei kali, tena unapata hizo material wenye wanauza material tena unakuta wanashona hizi maguo, wanauza bei ya chini. Sasa mnapata nyinyi mkienda kuuliza kazi mnaambiwa mnauza zenu pesa mingi. Kwa sababu lazima hii material itoke nje juu Kenya hakuna viwanda vya kutengeneza hizi material. Challenge nyingine ni hizi machines. Hizi machines lazima uende nchi za nje. Juu hapa wanauza pesa mingi, sijui kama ni tax iko juu ama ni nini. Lakini ukienda nchi za nje unapata na bei nzuri.
Na labda tuulize, kuna swali la watu wa Kenya wanavaa ama wananunua manguo ama wanavaa nguo kutoka nchini hapa Kenya ama labda wanataka kutoa nje, nchi za nje.
Kwa ufupi hizi nguo tunashona za wanafunzi. Unapata watu wengi hawataki kuvaa nguo za hapa, wanataka nguo za nje juu hawapendi hizi. Sasa sisi ndio tukaona tuwe tuna deal na za shule.
Naam, asante. Yeye anasema kwamba kawaida huwa watu ambao wanavalia nguo, kwa mfano kama nguo ambazo nimevaa sasa, kawaida nje hawataki nguo ambazo zimeshonwa hapa, lakini shule wanakubali ama wanataka washonewe nguo zao hapa. Na tuweze tu kwa kifupi kuzungumza na mmoja ambaye ni fundi hapa, atueleze kazi huwaje na labda inamchukua muda gani kutengeneza koti kama hili. Tueleze kwa kifupi unaitwa nani na labda kazi koje, unaionaje?
Mimi naitwa Peter Munyere na ninafanya kazi hapa industry hii, na nikisema juu ya hii kazi ambayo tunafanya, kuna jacket moja ambaye nimeweka hapa kwa mashini ambaye ninashona, lakini kushona moja imalizike mtu anaweza chukua lisaa moja na nusu, na kama ni tano unaweza chukua siku moja.
Na labda unasema saa moja, na tuulize tu kwa kifupi, labda kazi hii ina manufaa, labda unapata pesa ya kutosha baada ya kufanya hii kazi kwa kifupi?
Ninapata pesa ya kutosha, lakini kama honda imekuwa ndogo, kazi imekuwa kidogo.
Na labda kuna kitu serikali labda inaweza fanya kuboresha hii biashara kwa kifupi?
Vile tungeuliza serikali ni tupatie tenda ya manguo mingi zaidi, hata kama tutafanya kazi tulale hapa tukiifanya, tutajitolea.
Haya, yeye anasema kwamba serikali iwapatie oda, anataka tenda. Yeye anasema kwamba wakiweza kupata labda oda kubwa ama wakiweza watu kuja kuagiza manguo ama nguo zaidi ama sare zaidi, wataweza kufanya kazi na wataweza kupata faida. Lakini wanasema kwamba hakuna viwanda ambavyo vinatengeneza material ambayo wanatumia kutengeneza nguo. Hivyo basi wanaona kama kwa mfano kama ile iko hapa Nanyuki ambayo inaitwa Central Kenya Industry ya kutengeneza ama kuweza kushona ikaweza rejea, basi wataweza kuwa wanaweza kununua bidhaa ambazo wanatumia kutengeneza nguo hizi kwa bei nafuu. Na kutoka kaunti ya Nyeri tuweze kuelekea katika eneo la Garissa ambapo mwenzangu yuko tayari kutujuza, je, huko kazi hii ya kushona nguo ikoje? Na kutoka kwangu narudishia katika eneo hilo la Garissa. Mimi ni Martin Munene, mwenzangu Faisal, kazi vipi?
Shukran sana Martin Munene kutoka Nyeri. Tuko katika kaunti ya Garissa, duka ambalo ushonaji ya nguo inafanywa.
Kwa kweli kila mtu hutafuta riziki kwa ile ambayo anakielewa. Katika duka hili unaona vijana wa barubaru wamejitokeza kufanya ushonaji ya nguo kila aina. Wanashona nguo ya watoto, watu wazima na vile vile nguo ya kina mama na kina dada. Nitaweza tu kuzungumza na Adan Ibrahim ambaye ni mkuu katika duka hili ambaye ameweza kuajiri vijana hao kufanya kazi hii. Nakumbuka Nimrod kuwa katika kaunti hii ya Garissa hakuna kiwanda chochote ambayo ya kuwasaidia watu kama hao. Hizi nguo huwa wanazisafirisha kutoka kaunti ya Nairobi au Mombasa kuja katika kaunti ya Garissa na vile vile kufanya ushonaji hii au kufanya kazi hii au fani hii ya kushona nguo. Nitaweza tu kulizungumza na Adan Ibrahim. Karibu Adan, uweze tu kutuambia changamoto ambayo wanakumbana nao na jinsi wanavyofanya kazi yao katika kaunti ya Garissa. Adan, utuambie tu changamoto ambazo unakumbana nazo kupitia ushonaji wa nguo.
Sisi tunashona nguo Garissa, tunashona nguo ya uniform yoyote ya shule, ya duksi, kila kitu tunashona. Nguo ambayo na kutoka Nairobi na kutoka Mombasa yote nakuja sasa bande Mombasa na Nairobi. Nguo ya raia kawaida pia tunashona, suruali, shati, kaunda, wanawake, wasichana, yoyote tunashona. Hayo ni shida. Hapa tunafanya kazi watu ya 8, yote tunatafuta rasiki hapa, tunapata inshallah, hajakosa rasiki.
Ni shida gani mnazopitia? Shida gani mnazopitia?
Kila kazi iko shida yake na iko faida yake. Sasa shida yake, anajua customer yote akikuletea nguo nakwambia mimi nataka kwenda safari, nataka kuchukua saa hii nguo yangu. Akifika jioni nakwambia mimi nakwambia nataka kwenda safari tena, bado iko kelele mingi, lakini sisi tuna suburi.
Hizi materials unazipata wapi?
Material zaidi tunapata Nairobi, ingine uniform mbaya tunapata soko ya Garissa Sugmugdi, lakini sana sana na kutoka Nairobi Isli.
Kuna watu wengi huwa wanadharau kazi hii ya ushonaji, ungewasihi vipi?
Kweli yako vijana wengi ya rafiki yangu, hata mimi najua, namwambia nakufundisha shirani kuja hapa, amesema hiyo mimi ni hapa watu ya vijana ya Garissa, nakwambia mimi nimemaliza secondary ama ni university tena sishoni shirani, nataka kazi nyingine ya mzuri kuliko shirani. Hapendi sana vijana, lakini vijana wengi napenda sana. Sahii vijana ya 4 mimi nimefundisha, lakini vile nifundisha watu ya soko na mimi ni tofauti. Mimi tunaanza chini kwanza, nashona button, napiga pass, natengeneza heyman, anaanza chini chini, baadaye anaanza dira, gambis, mpaka nafika shati, suruali, kaunda. Tunaendelea hivi sasa.
Shukran sana. Nimrod, unavyosikia tu Adan Ibrahim anasema mtimi wa juani hulia kivulini, na hakuna kuchagua kazi yoyote, ila tu kama uko na talanta na ujuzi, basi tumia hiyo nafasi kufanya kazi ambayo unayapenda. Si kusoma peke yake inalipa, bali kazi ambayo unaweza kulifanya pia, ukilifanya utalifurahia maishani. Kutoka kwangu hapa kaunti ya Garissa, basi nitakupeleka kule Kitale kwa mwanahabari wetu Collins Shitebai atuweze tu kutujuza yanayojiri kuhusiana na fani hii ya ushonaji katika eneo hilo la Kitale. Kwako Collins.
Asante mwenzangu Faisal kutoka katika eneo la Garissa. Hapa katika kaunti ya Trans Nzoia pia hatujaachwa nyuma na masuala ya nguo kama hizi za Kiafrika. Niko kwa duka la Jakadala ambapo ni kijana ambaye amejitokeza licha ya umri wake, anasema kwamba hana haja ya kujihusisha na masuala ya yale ya upande wa mataifa ya ughaibuni, lakini anataka kuhakikisha kwamba pia Waafrika wanajisikia. Hii kiti ambayo nimekalia si yangu, niko nataka tufanye naye mahojiano kidogo. Keti kwa kiti yako kidogo.
Yangu ni hii.
Oh, keti tu hapa. Sasa nilikuwa nataka kukuuliza swali. Je, watu wanafurahia kuwa na mavazi kama haya katika eneo hili?
Ya, watu wanafurahia, watu wanafurahia.
Changamoto ambazo zinawakabili.
Changamoto ziko, sometimes mteja akuja apate nguo imechelewa, atagombana, lakini akisha kuja apate iko sawa, anafurahi, anachukua kitu yake anaenda. Yeah.
Je, unajuaje Wakenya ama wale wateja wako wanahitaji mtindo upi ndiposa uweze kushona na kuona umeweza kuzibandika ukutani?
Ninajua sababu niko na vitabu zangu za design zile nimetengeneza kutokana na zile nguo zenye natengeneza hapa. Yeah, sasa mteja akija ana select pale design yenye anataka na namshonea vile anataka. Yeah.
Na masuala kama haya wewe uliweza kujifunzia wapi ndiposa ukajua wale ambao wanahitaji nguo kama hizi inatakana wakuwe na mitindo kama hii?
Mimi licha ya yote mi najua ni talanta niko nayo, sababu nilijifunza, lakini zile manguo hata zinatengeneza hizi sio zile nilijifunza. At the moment nalala naota design nakuja natengeneza, nikitengeneza ni yeye kwenye kitabu mteja anapenda. Hivyo hivyo ndio inazalisha wengine.
Sawa sawa. Sasa unasema ni mtindo ambao unakubalika.
Ni mtindo ambao unakubalika kwa zile vitu unatengeneza zinakubalika. Lije usanii ni kama usanii. Inabidi ujitambue. Ukishajitambua mteja atakutambua. Yeah.
Ukitofautisha bei ya nguo hizi zako za mtindo wa Kiafrika na bei za ile mtindo wa ughaibuni, je, kuna tofauti gani?
Kuna tofauti sababu napata shati lenye wewe unanunua shilingi 1500, ili shati mimi nauza shilingi 2000. Nikishatengeneza na material na design nauza shilingi 2000. Yeah.
Sasa wateja na bado wanakubalia hiyo bei?
Wateja wanakubali sababu at the moment anaangalia ni kitu safi. Sababu nikisha kushonea kama hii hakuna mtu ako na hii, nimetoa kwenye akili ndiposa nimetengeneza. Yeah.
Sawa. Huyu ni kijana ambaye anajihusisha na masuala ya kushona nguo katika eneo hili, anasema ni masuala ya Kiafrika. Kutoka kwangu tunaelekea mapumzikoni kidogo, lakini tutakaporejea Nimrod Taabu yuko na wageni wetu pale studioni, atakuwa akiendeleza mada hii hii. Twende mapumzikoni.